2021 hadi 2025 katika hoteli moja hapa jijini Nairobi. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha alizidi kusema kuwa GPE imekuwa msingi mwema katika sekta ya elimu, kwani imewezesha kuboresha shule zilizokuwa zikifanya vibaya katika elimu.
Kwa miaka mingi sasa, Kenya imekuwa na ushirikiano na GPE chini ya tengo la mpango wa ufadhili ambao umeboresha sekta ya masomo, huku Wizara ya Fedha ikiwa imetenga shilingi bilioni 202.8 kwa Wizara ya Masomo katika bajeti ya mwaka 2021 na mwaka 2022. Katibu wa Elimu Profesa George Magoha akizindua kampeni ya mwaka 2021 na mwaka 2025 ya GPE amesema kuwa msaada wa GPE umekuwa msingi wa kuboresha masomo. Katibu wa Elimu amesema kuwa kupitia kampeni hii inatarajiwa kupata shilingi bilioni 500 kukusanywa ili kuweza kupata rasilimali zaidi zinazohitajika kuendeleza mpango huu wa GPE.
An ardent member of the Global Partnership in Education GPE since 2005. Between 2005 and 2020, our country has received a total grant of 209 million US dollars to support education sector interventions. The GPE financing has over the years supported government of Kenya, which allocates more than 25% of its total annual budget to the education docket.
Taasisi ya Mtaala wa Maendeleo pia imefaidika kutoka kwa msaada wa fedha uliosaidia kuangazia masomo mapya kwa walimu wa shule za msingi na kubunisha masomo yaliyo chini kupitia njia mbalimbali za kufunza.
Through the Teacher Service Commission, TSC, we have trained more than 102,000 grade 1, 2, 3 teachers in innovative ways of teaching mathematics under CBC. Our assessments show that through this training, we have managed to improve learning achievements in early grade mathematics competencies.
Serikali sasa imepongeza mpango huu wa GPE kwani umekuwa wa usaidizi mkubwa katika